Mawasilisho ya pande zote mbili, yani hayatanifanya mimi niahirishe shauri kwa sababu ya kuandaa maamuzi. Hapana, hizi ni orders tu, kutolea orders tu, vitu vidogo vidogo tu, hata sio kwa ajili ya maamuzi. Kwa hiyo leo hii nitaahirisha shauri tarehe ijayo kwa ajili ya kufanya committal proceedings, kwa ajili ya committal, sio tena tarehe kwa ajili ya maamuzi. Haya mawasilisho nitayatolea amri kwa tarehe hiyo kwa kuzingatia maamuzi ya Mahakama Kuu ambayo yalikuwa yako wazi tu, yanahusu sio mashahidi wote, yanahusu only civilian prosecution witness. Zile oda zote sita hazihusu mashahidi wote, only civilian prosecution witness, si ndio? Yeah, kwa hiyo hii information ni kubwa kweli kweli. Kwa hiyo ni lazima tujipe muda. Tukianza kwenda kwenye haya mawasilisho, tutolee maamuzi, tutapoteza muda. Kwa hiyo kikubwa hapa nitatolea amri juu ya maombi mlioleta upande wa mashtaka pamoja na mapingamizi yaliyotolewa na upande wa utetezi. Lakini tutaendelea na komito, sababu ndio hoja hapa ya msingi iliyopo. Sawa sawa. Nafikiri nimeeleweka. Yeah. Kwa hiyo nitatolea amri juu ya hilo ombi la upande wa mashtaka na pingamizi la upande wa utetezi. Lakini baada ya hapo tutaendelea na komito. Lakini pia sijasikia wote hamjasema kwamba hivyo vyombo ambavyo vinarusha live vipo kwa mujibu wa sheria gani. Wote mmetoa mawasilisho based kwa kutoka kwenye bar. Hakuna sheria yoyote. Hamjasema kwamba sheria gani iliruhusu, ilikataza. Kwa hiyo hapo ina maana ni discretion ya mahakama, si ndio? Hamjasema. Mmeenda tu kwenye maamuzi ya Mahakama Kuu. Tutaiangalia. Ndio maana nasema sina sababu ya kuandaa ruling. Hii ni orders, tutatoa orders tu. Lakini kikubwa zaidi tutaenda kwenye komito. Sawa sawa? Nafikiri nimeeleweka. Nafikiri nimeeleweka. Ndio.
Sijaelewa kidogo. Naenda kwenye komito sasa hivi ya hawa ambao hawahusiki, mashahidi wasiohusika, au tunaahirisha turudi siku nyingine tuje tufanye?
Sasa hivi ni saa 7, kwa bila shaka hatuwezi kufanya komito leo hii. Nitawapangia tarehe za karibu kabisa kwa ajili ya komito. Lakini kabla hatujafanya komito nitatoa hizo amri juu kutokana na mawasilisho mliofanya pande zote mbili. Ndio maana nasema sitakuwa na kazi kubwa ya kuandika kwa sababu zote ni statements from the bar. Zaidi zaidi ni tafsiri ya Mahakama Kuu ilisema nini. Kwa hiyo hakutakuwa na kazi kubwa hapo. Kwa hiyo mjiandae kwa ajili ya komito. That's my meaning. Sawa sawa?
Naomba nitoe ombi tu kidogo mheshimiwa, kidogo tu, na ni ombi.
Ndio. Ndio.
Naomba hii kwa sababu tu niko gerezani, sio mahali pazuri sana.
Ndio. Ndio.
Ukitupa tarehe ya karibuni itanisaidia mimi binafsi sana,
Ni sahihi. Ni sahihi.
na naomba nikujulishe tu, mimi nimejiandaa kwa komito. Ukisema tunaanza leo niko tayari, kesho niko tayari, kesho kutwa niko tayari, jana nilikuwa tayari. Utupe tarehe ya karibuni ili tu haya mashauri yasogee. Ni hayo.
Okay. Upande wa mashtaka nafikiri mpo tayari pia, si ndio? Na nyinyi pia mtakuwa tayari.
Mheshimiwa, sisi tuko tayari kwa komito tarehe ambayo mahakama itatu.
Mko tayari.
Watapiga makelele.